Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Asante kwa sababu ya ukuu wako na uaminifu wako Yesu. Nasi Bwana tuko hapa, tumeyavua mapambo yetu, mioyo yetu tunaileta mbele zako Bwana, ukatutakase na uende nasi. Asante kwa sababu tumevua Bwana viburi vyetu, tumevua Bwana kujiona kwetu, tunanyenyekea na kushuka chini ya mkono hodari wa Mungu ili Bwana kaweze kutukweza mwenyewe kwa ajili ya kumwabudu. Asante Bwana, tunapoungana na hawa ambao wamejiunganisha na ibada jioni hii ya leo, tunaomba Bwana uaminifu wako ukaonekane. Asante kwa wale unawaponya, asante kwa wale unawagusa, asante kwa mtu ambao unambadilishia maisha, ikiwa ni IBADA YA NEEMA ISIYO NA KIPIMO. Kuna watu ambao wamepimiwa vitu katika maisha yao, lakini neema yako isiyopimika Bwana Yesu kaiachilie kwa ukuu sana juu ya wanao Bwana usiku huu wa leo. Neema yako ikawe nyingi kwa ndoa zao, kwa kazi zao, kwa biashara zao. Pokea sifa na utukufu, heshima na adhama ni zako. Katika jina lako tunaomba na kuamini, na kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Unayetuangalia pia sema amen.
Amen.
Inua tu mikono yako mahali ulipo tukaweze kumwabudu Bwana usiku huu wa leo. Tunakuabudu Bwana Mungu mwenye enzi na mamlaka yote. Asante kwa uaminifu wako. Nisikie tu sauti za maabudu. Mwabudu tu Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu tunakuabudu. Bwana Yesu tunakuinua. Bwana Yesu tunakupa sifa. Ni nani aliye kama wewe Bwana Mungu mwenye enzi, mfalme wa amani, umekuwa mwaminifu. Asante kwa wokovu, asante kwa neema, asante kwa nguvu zako, asante kwa uaminifu, asante kwa mkono wako ambao Bwana unaunyosha usiku huu wa leo kuweza kutuhudumia. Pokea sifa na utukufu Mfalme. Bwana Yesu, wewe ni Mungu.
Hakuna kama wewe.
Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Volume please. Asante mfalme wa amani. Niongezee tu sauti ya keyboard. Bwana tunakuabudu. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Oh Shadeba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wewe Yesu tunakuabudu. Uabudiwe tu peke yako Bwana, hakuna Mungu mwingine. Upewe heshima na adhama Yesu. Radesh adabayande la pera la katana zepati adaba makera deba shaya. Oh radabagadabosha deba. Peke yako Bwana unaweza. Ninaliadhimisha jina lako, jina limepita majina yote. Oh radesh adabayande. Peke yako mwenye uwezo, peke yako mwenye nguvu. Nguvu huu ya neema isiyo na kipimo ni yako. Nguvu ya ibada ya kuabudu ni yako. Nguvu ya ibada ya kusifu ni yako. Pasiabudiwe Mungu yeyote usiku huu wa leo. Bwana Yesu abudiwe mwenyewe.
Nani kama wewe?
Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohi ukitenda. Nimekutana na wewe Yesu, Nimekutana na wewe Yesu. Bwana, nimekuona Elohi. Oh Yesu wangu, tangu nikujue, tangu nikufahamu wewe Yesu, nimekuona Elohi ukitenda. Tangu nikujue Yesu, nimekufahamu wewe, nimekuona Elohi ukifanya. Tangu nikujue Yesu, umekuwa mwema. Nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana na wewe Yesu, Baba. Nimekuona Elohim ukitenda. Ninaimba leo, nimekutana na wewe Yesu, Baba. Nimekuona Elohim ukitenda. Kwa maisha yangu Bwana, nimekutana na wewe Yesu. Oh Yesu, oh Yesu. Naomba tu uimbe ukiwa na nguvu. Imba tu ukiwa na nguvu, imba ukiwa na nguvu. Nimekutana na wewe Yesu. Hey. Nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana na wewe, nimekutana na Bwana Yesu.
Kuwa na ibada ya Tuesday kama leo. Na leo Bwana tunataka tukuone tofauti. Tumekuona ukitenda kwa ibada za Jumapili tukiwa Bwana na Holy Communion. Tumekuona Yesu ukitenda na ibada ya leo pia Bwana tunakuomba tukuone Bwana ukitenda. Tukuone Yesu ukifungua. Tukione Bwana ukiondolea watu magonjwa. Naomba tu ukiwa kwa nyumba yako wakati unatutazama, na hata kama uko ndani ya gari lako, leo tuko na Holy Communion. Andaa tu kinywaji chako, andaa na mkate wako, ili ya kwamba tunaposhiriki ibada ya meza ya Bwana usiku huu wa leo, na wewe uishiriki ukiwa kwa nyumba yako, ya kwamba kile kinachofanyika hapa na Mungu akufanyie pia ukiwa hapo. Haleluya. Tumekutana na wewe Yesu, tumekuona Elohim. Hey. Wengine walikuwa wagonjwa ukawaponya. Ah, Yesu wangu, nimekuona Elohim ukiponya. Tumekutana na wewe kwenye uwepo wako. Hey, Baba. Hey. Nimekuona Elohim ukitendea watu. Tumekutana na wewe Yesu. Tumekuona Elohim ukifanya. Wakati mwingine Yesu, watu wanajiunga na ibada za usiku. Wengine wamepitia Bwana masimango mchana wote kwa biashara zao. Wengine wametukanwa hata makazini. Lakini wanapojiunga na ibada za usiku huu wa leo, kama vile wamekuwa wakifanya kwa ibada zingine, wamekuona ukitenda. Kwenye hizi ibada Yesu tumekuona ukitenda. Watu wakiwa wanatoa shuhuda zao ya mambo ambayo umeyafanya kwa ibada. Mwingine anasema nilipojiunga na ibada Yesu akanihudumia, nilikuwa mdhaifu. Nikajiunga na ibada nikiwa sina kazi, Elohim akanitendea. Nikajiunga na ibada nikiwa sina mtoto, na Yesu ameiondoa aibu yangu, leo nina mtoto. Bwana Yesu, inua tu mikono yako mbele za Bwana. Cheza tu keys, please. Shadabadabayande. Tumekuona Yesu ukitenda. Tumekuona Bwana ukitenda. Wewe ni Baba, hakuna kama wewe. Wastahili kuabudiwa Yesu. Wastahili kutukuzwa Bwana. Wastahili Bwana. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Rehema zako Bwana ziwe nami. Rehema zako Bwana ziwe nami. Rehema zako wewe ziwe nami.
Bwana, tutafanya kazi na wewe. Ninaziomba rehema zako zisiwe mbali nasi. Ikiwa Bwana utatutumia, rehema zako zisiwe mbali nasi. Ikiwa Bwana utahudumia wanao, rehema zako Yesu zisiwe mbali. Haya ni maombi yetu Bwana. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wastahili kuabudiwa. Baraza hili la watakatifu Bwana, unastahili kuabudiwa katikati yetu Adonai. Bila rehema zako hatutaweza. Ibada hii ya mwili wako, kama jinsi ulivyosema kwenye neno lako, na mfanye haya kwa ajili ya kukumbuka mwili wangu, kwa ajili ya kukumbuka msalaba. Muyafanye haya kwa ajili ya kunikumbuka. Yesu, ibada hii ya leo tunakumbuka mateso yako. Ibada hii ya leo Bwana tunakumbuka mwili wako, tunaikumbuka na damu yako. Ituhuishe. Hey, ituhuishe Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 na ule mstari wa 42 ya kwamba mudumu wakadumu katika mafundisho ya mitume. Walipodumu katika mafundisho ya mitume, wakadumu pia katika kuumega mkate. Na maandiko yanasema ya kwamba na tena wakadumu katika kuushirika. Walipodumu katika ushirika, wakadumu katika kusali. Haya, Bwana Yesu, katika Bwana kuumega mkate wako, kula mwili wako na damu yako Yesu, tunakumbuka ushirika, tunakumbuka kusali, tunakumbuka Bwana mafundisho ya mitume. Na leo Bwana tuko na mtume, tunakumbuka rada sadeba yande laketa na mazepa taya lokarabeshi ataya makompa debo sadaba rabaganda bagondama rebaganda baboria radesha dabayande oh lakata na maze pataya radeshi adabayande. Oh Yesu wangu Bwana ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza bila uwepo wako Bwana, uwe nami. Ombi langu Bwana Uwepo wako uende nao, usiwaache kila kuitwapo leo Bwana. Ninakuabudu mfalme wa amani, ninakuinua wewe ni Baba. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Damu yako imejawa na uwepo, mwili wako umejawa na uwepo. Bwana, ninakuinua wewe. Bwana, ninakuabudu wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Radabasadabayande rakalabadabashataraba. Uwepo, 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 uwepo ndani ya damu yako. Bwana Yesu, ninakataa kushiriki damu yako tu. Ninakataa kushiriki damu yako bila ufunuo. Ninakataa kushiriki mwili wako bila ufunuo. Roho Mtakatifu wa Bwana, fanyika ufunuo kwenye damu. Fanyika ufunuo Bwana. Aradabashedaba. Tunayakumbuka Bwana. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Tunayafanya haya kwa ukumbusho Bwana. Tunayafanya haya kwa ukumbusho Yesu. Tunayafanya haya kwa ukumbusho Bwana. Tunakuabudu mfalme wa amani, Mungu mwenye enzi na mamlaka yote. Libarikiwe jina lako Yesu. Liinuliwe jina lako Bwana. Uwepo wako Yesu, uwepo wako Bwana. Iwe ibada ya pekee, iwe ibada ya tofauti, iwe ibada ya tofauti, iwe ibada ya kipekee. Bwana Yesu, kahudumie wanao kupitia damu na mwili wako. Yesu, kahudumie wanao. Yesu, kagusa wanao. Bwana, ukagusa wanao. Wengine wanaikula na ufunuo wa kupata kazi. Bwana, wape kazi. Wengine watashiriki Bwana na ufunuo wa kupona magonjwa, wapone magonjwa Yesu. Shadabadaba. Shadebayande. Wanaikula na ufunuo wa tofauti. Wanaikula na ufunuo wa tofauti Bwana. Wanaikula na ufunuo wa tofauti Yesu. Hey! Alade shadabayande. Rakana mayanda laboseba. Mwabudu tu Bwana. Damu yake ni uwepo. Damu yake ni uwepo.
Kwenye njia zangu Yesu,
Damu yako ni uwepo. Oh, shadabadabadabadaba. Oh, radeba sana mayande. Lakadabazepataya. Ukumbusho wa damu umeubeba uwepo. Ukumbusho wa damu umeubeba uwepo. Ayabada sadeba yande. Rakalaba sedaba yande la peria. Oh. Ay, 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 ay. Wewe ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa, uko kwa kitanda cha hospitali. Ishiriki damu ya Yesu na ufunuo wa uzima. Ishiriki tu ukijua ya kwamba Yesu anayashiriki mateso yako. Unaposhiriki damu ya Yesu siku wa leo, mbingu ikuondolee mateso ya mwili, mbingu ikuondolee mateso ya moyo, mbingu ikuondolee mateso. Komeshe mateso. Labda wewe si mgonjwa, lakini maisha yako yamekuwa ya mateso. Disappointment after disappointment. Hayo ni mateso, Yesu ayakomeshe. Ninakuomba tukaweze kuandaa. Andaa Tu kile ambacho utatumia kama mwili wa Yesu. Ukiwa kwa nyumba yako, andaa kile ambacho utatumia kama damu ya Yesu, ya kwamba tunapoifanya hapa kwa ibada, ukiwa online unajiunganisha na neema hii. Ukiwa online unajiunganisha na neema hii, unajiunganisha na uwepo wa Bwana ndani ya ibada hii. Na Yesu akuhudumie, Yesu akuondolee mateso. Nimemwona Bwana kwa ibada hizi, watu wakiwa na ulcers wanaposhiriki damu ya Yesu na mwili wa Yesu, watu wanatoka wakiwa washindi. Nimemwona Yesu kwa ibada hizi za Holy Communion, watu wakiwa na shida na mikosi, lakini wanaposhiriki wanapona. Aya, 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 ya, Yesu wangu. Mtumishi wako hataweza bila wewe. Ana maneno yake mwenyewe aliyoyapanga, lakini anaposimama uwepo, anaposimama uwepo, ana maneno yake mwenyewe. Misingi ya huduma hii ni neno la Mungu na maombi. Misingi ya huduma hii ni neno la Mungu na maombi. Anaposimama kwa nafasi ya neno, uwepo. Anaposimama kwa nafasi ya maombi, uwepo. Eradeshada bayande la peria makenta na maze payande lokrabado shade bayande la peda oh radabaze payande oh. Ombi langu kwa ibada peke yangu sitaweza. Ombi langu kwa ibada hii peke yetu hatutaweza. Oh yes. Tunapokula mwili wako peke yetu hatutaweza bila uwepo
wako Bwana.
Oh yes, oh yes. Tunaposhiriki damu yako peke yetu hatutaweza.
Wako Bwana, uwe nami.
Oh. Ombi langu kwa mwili wako peke yangu sitaweza.
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
Uwe nami. Ombi langu Bwana wangu peke yangu sitaweza. Uwepo Bwana, Bwana Yesu.
Uwe nami.
Oh, shadabadabo shate na mayande rakadabaze pataya lekayande la pediaba. Oh, shadabadabo shate. Uwepo wako ndani ya ibada ya leo, uwepo wako ndani ya ibada Yesu, uwepo wako ndani ya ibada Mungu, uwepo wako Bwana. Ibada hii iwe tofauti na ibada zingine, maana kila wakati Bwana tunaenda utukufu hadi mwingine. Ibada hii iwe tofauti na Jumapili, iwe tofauti na wiki iliyopita, na hata ya wiki ijayo itakuwa tofauti na leo. Oh Yesu, uwepo wako, uwepo wako Bwana. If there's anything that we need tonight is your presence. Your presence in your blood. The power of the blood. As we partake your blood tonight, let your presence flow. Let Your presence flow. Breaking of the bread. At the breaking of the bread, let your presence, Lord, flow. Saturate this place. Saturate this place with your glory. With your glory. Ninakataa kushiriki mwili wako kama kawaida. Ninakataa kushiriki mwili wako kama kawaida. Ninakataa kushiriki damu yako kawaida. Shadabaya. Oh, let it flow. Let it flow. Let it flow. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Let it flow. Let it flow. Let it flow. At the mention of your name, Lord. Let it flow. Let it flow. Let it flow. Shadabadabadaba. Rakanamaya. Shadabadabadaba. Shadamayande la pera. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Shade. Ay, ay. Your presence is heaven to us. Oh God. Shadabaya. Shadabaya. Your presence is heaven to me. Oh God. Your presence. Your presence, Lord. Your presence, Lord. Father, Lord, if we miss it, if we miss this, if we miss this, hey! Your presence is heaven to us. It is in your presence where we are healed. It is in your presence where our needs are met. Where our needs are met. Where our desires are being fulfilled. Where our promises are being manifested. Hey! It is in your presence, Lord, where the prophetic word is being accomplished. Your presence is heaven to us. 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 Ayade shadabayande la peria. Rakada bo shadeba. Maketa dabayande la peria. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Father, your presence is heaven to me. Hey! Yandela peda. Just declare boldly that his presence is heaven to us tonight. Father, your presence.
Your presence is healing to us, Lord. Your presence is deliverance to us, Lord. Your presence is favor to us. Your presence is victory to us, Lord.
If there's Anything that we are praying tonight, it is your presence. If there's any atmosphere that we are creating tonight, it is your presence.
We need your presence, Lord. We need your presence, Father. We need your presence, Jesus.
We are making an applause every day, Father, for your grace. We are making an applause for the grace that you have given unto us tonight. Making an applause. Ayada. Thank you, Lord. Bwana, usipoulinda mji walindao wafanya kazi bure, na usipoujenga mji wajengao wakesha bure. Hey, Yesu, wajengao wanafanya kazi bure, na hata usipoulinda mji wanaokesha wanafanya kazi bure. Usipoachilia neema kwa ibada, shadeba yande, usipoachilia uwepo wako kwa ibada, rakeda besadaya, usipoachilia neema kwa ibada, lokati ya dabosadaya, usipoachilia neema kwa ibada, radeshadaba yande. Your presence, Lord, let it rain. Let it rain, let it rain. Let it rain. Let it rain, let it rain. In your presence, it is raining in your presence. Ni mwaka wa mvua ya neema. It is raining in your presence. It is only raining in your presence. Shadabadabo shadeb rakana mazepatadabaya. It is raining in your holy presence. You are holy, you are holy, you are holy. Mighty God, you are holy, you are holy. The cherubims and the cherubims, they are casting down their crowns to the King of Kings and to the Lord of Lords. They are casting down their crowns just to worship you, just to worship you, just to worship you, just to embrace the atmosphere, just to embrace the holy presence. They are just casting out their crowns just to worship you, just to worship you, just to worship you, Lord. Just to worship you, just to worship you, just to worship you, Lord. We are casting down our crowns, laying down our crowns. Bwana Yesu, tutakutumikia vipi Mungu mwenye wivu tukiwa Bwana tumebeba viburi, tumebeba kujiona, tumebeba Bwana kujipa haki. Tutakutumikia vipi Bwana? Tutakutumikia vipi Yesu ikiwa tumebeba Bwana kujiona haki mbele zako? Bwana, tutakuabudu vipi Yesu? Tutakuabudu vipi Bwana? Hey, Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba unaabudiwa kwenye baraza la watakatifu, unaabudiwa kwenye baraza la waliovunjika mioyo, unaabudiwa kwenye baraza la waliopondeka mbele zako. Maandiko yanasema ya kwamba kamwe moyo uliopondeka hautoudharau. Tuko hapa Bwana, tunapondeka kwa ajili ya ibada, tunapondeka kwa ajili ya kuukumbuka mwili wako na kuikumbuka na damu yako usiku wa leo Yesu. Tunavunjika mbele zako kwa ajili ya damu yako, damu yako iliyomwagika, damu yako itutakase.
Adonai, you reign on high.
Radeba shadaba shadeba yande la peda zade shadaba rakeda shade. Wewe ni Mungu, hapatakuwa na Mungu mwingine. Maandiko inasema ya Divai ikaisha. Maandiko yanasema ya kwamba divai ikakoma. Lakini Bwana, Mariamu akasema, huyu mtu namjua, na neema aliyobeba naijua, na Mungu anayemtumikia namjua. Akiwaambia chochote fanyeni, fanyeni. Aliwatayarisha, aliwaweka kuwa makini, akiwaambia chochote Yesu fanyeni. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipoingia na akaipata divai imeisha. Yesu, Yesu, jazeni mabalasi maji. Wakakumbuka tuliambiwa akituambia chochote tufanye, tutayajaza mabalasi maji. Radesha. Na kwa nguvu yako Yesu, katika harusi ile ya Kana ya Galilaya, Biblia inasema ya kwamba na divai ikawa tamu mno, na divai ikawa nzuri mno kuliko ile ya kwanza. Wengine labda waliulizana, na hii imetoka wapi, imeshinda ile ya kwanza. Chochote atakachowaambia fanyeni. Na ibada hii ya leo Yesu, chochote tutakachoongozwa katika maombi kuhusu mwili wako, hicho ndicho tutapokea. Jinsi tutakavyoshiriki mwili wako chini ya neema juu ya mtumishi wako Apostle David Murwa, hicho ndicho tutafanya. Akisema tuinue mikono ambayo tumebeba damu yako juu, hivyo ndivyo tutafanya.
Hallelujah.
Akisema inua tu mkate huu tuubariki, hivyo ndivyo tutafanya.
Ndio Yesu.
Akisema ni wakati wa kushiriki meza ya Bwana, hivyo ndivyo tutafanya.
Ndio.
Kuna mtu amekosa matumaini, kajaze mabalasi maji. Kuna mtu amekosa matumaini. Hey, Yesu anasema jazeni mabalasi maji. Shadabarabasi panamaya.
Yeah.
Wewe ni Baba,
Hakuna kama wewe.
wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme,
Yeah.
Bwana wa uzima.
Yeah.
Ni nani aliye kama wewe Bwana?
Hakuna kama wewe.
Nahitaji uwepo wako Bwana, nisaidie. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Nahitaji mkono wako Bwana,
Nisaidie.
nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Maandiko yanasema kitabu cha Isaia, na wala mkono wako si mfupi hata ushindwe kunyosha. Mkono wa Mungu si mfupi ukiwa kwenye kitanda cha mateso. Mkono wa Mungu si mfupi Ukiwa katika kudharauliwa, mkono wa Mungu si mfupi. Ukiwa katika mateso, mkono wa Mungu si mfupi. Ukiwa katika mahangaiko, mkono wake si mfupi. Ibada ya usiku huu wa leo, Yesu anaunyosha mkono wake. Watu kwenye harusi ya Kana ya Galilaya waliuona mkono wa Mungu, waliuona mkono wa Yesu, na labda wakaimba wakasema, nimeuona mkono wa Bwana. Maana kama Yesu hangedhihirika, watu wangepatwa na aibu. Lakini Yesu alidhihirishwa ili mwana wa Adamu asipatwe na aibu. Maandiko yanasema Isaia 59 mstari wa kwanza ya kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Ibada hii ya leo ni kukumbushe tu, ni ibada ya meza ya Bwana. Kuna nguvu katika kushiriki mwili wa Kristo. Kuna nguvu katika kuishiriki damu yake. Sijaona mtu ameshiriki mwili wa Kristo na damu yake akabaki kawaida. Sijaona mtu ameshiriki kwa kuyakumbuka mateso ya Kristo akabaki wa kawaida. Yeyote ameshiriki mwili wa Kristo na damu yake, maisha yake yamebadilika. Siwezi, siwezi bila wewe. Siwezi, siwezi bila wewe. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Nahitaji mkono wako Bwana, nisaidie. Nahitaji damu yako Bwana, nisaidie. Nahitaji mwili wako Bwana, nisaidie. Nahitaji damu yako
Bwana, nisaidie.
Nahitaji mwili wako
Bwana, nisaidie.
Siwezi, siwezi, siwezi bila wewe. Bwana, bila wewe hatutaweza.
Siwezi bila wewe.
Tunahitaji mkono wako Bwana.
Nahitaji mkono wako
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nahitaji mkono Bwana Yesu, nahitaji mkono Bwana, nahitaji mkono Bwana, nahitaji
wako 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 mkono wako
Bwana. Bwana, wengine wanahitaji tu neno kutoka kwako. Yule akida akamwambia Yesu, haustahili hata kuingia chini ya dari langu, haustahili hata kuingia kwenye nyumba yangu. Kulingana na yale maisha ninayoishi Yesu, haustahili hata kukaa chini ya dari langu.
Lakini sema neno moja tu na mtumwa wangu atapona. Sema neno moja tu na mtumwa wangu atafunguliwa. Yesu, nakuomba useme neno moja tu na mtumwa